Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Peter Madeleka ameandika haya yafuatayo. Amesema sisi Tanzania tunajivunia kuendesha chaguzi huru na haki kwa kuwa tunatumia majeshi kwenye chaguzi zetu. Hata Harris Kamala angetumia majeshi asingeshindwa. Dunia ina kitu cha kujifunza kutokea Tanzania. Na baada ya hapo akaposti moja kati ya habari ya kwake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa amesema kwamba JWTZ jiwekeni tayari kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kufahamika kama Twitter. Na nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema tunaposema tunaombea Mungu huyu afe, mtuelewe, huyu hapaswi kumwombea mema, maana hata yeye anatuwazia mabaya. Yeye atalindwa na jeshi, sisi tutamlilia Mungu na atatenda. Ni jambo la muda tu, ila Mungu ni mwaminifu. Mwingine anasema kwamba kuja Tanzania mjifunze jinsi chaguzi zinavyoendeshwa. Mwingine anasema kwamba safari ya matumaini. Mwingine anasema JWTZ wanatakiwa wafanye wenyewe kwenye uchaguzi. Lakini mwingine anasema Tanzania ni kisiwa cha amani, dunia ina kopi toka kwetu, uchaguzi usivunjwe, usivunje amani yetu, amani kwanza, uchaguzi baadaye. Mwingine anasema kwamba CCM wanauoga sana kuongozwa na Chadema, wanaona kama ni laana. Mwingine anasema kwamba wakati wa kifo chake JWTZ wataweza kuokoa siku chache za kuishi ni chache sana. Mwingine anasema kwamba kwa kweli ni kitu cha mafunzo maalum. Mwingine anasema JWTZ inahusikaje, kwani uchaguzi ni vita? Mmeshawaengua pinzani, bado mnataka kuchagua nini? Sisi mtangaze mmeshinda tujue moja, nyinyi ma CCM. Mwingine anasema hapo wakijiangalia bia hao wenyewe kupewa jukumu hilo mara 8 8 8 tu. Mwingine anasema ubaya uchaguzi hauna asiyejua. Kamala angeomba urudiwe, angetumia hata Wajeda ili kuweza kujikamua namna ambavyo ataweza kushinda. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.